Fahamu zetu sisi hazitakiwi zitofautiane na fahamu za wema waliotangulia. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Ufahamu wetu sisi tunaposema kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, maana yake ni kwamba ibada yetu au jambo letu lolote tunaangalia sunna, kitabu na sunna, kisha tunaangalia ufahamu wa wema walitangulia, walipita vipi. Ndio maana yake. Na hii ndio alama ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sio kuanzisha fahamu. Yaani unasoma kitu alafu unaanzisha yako wewe, la. Itatokezea tu katika yale masaili, yale mambo ambayo hayakuwepo wakati wa masahaba, hayakuwepo wakati wa mtume wala masahaba, ni mambo yanajitokeza sasa hivi. Yakawa limekuja jambo kwa yule mwenye kujitahidi ambaye amepewa daraja ya ahalia ya ijtihad, anaweza kudadavua huku akiziangalia Qur'ani na Sunna, jambo hili linaingia wapi. Lakini pia amche Mwenyezi Mungu, sio kulichukua jambo ambalo aliko katika Qur'ani na Sunna wala halionyeshi kabisa kufiti, alafu analichomeka kwa lazima kwenye Qur'ani au Sunna. Haya ni makosa makubwa sana. Huko ni kumzulia Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Si umeelewa? Lakini likija jambo automatically kwamba kuna kitu, kwa mfano hili jambo uharamu wake unalingana na uharamu wa pombe au aina fulani au mukhadarat, au hili jambo hili limekaja, lilivyokuja hivi, likikaa hivi linakuja hivi. Wale wenye kujitahidi wanaweza. Lakini makosa makubwa katika zama hizi, kuna watu hawamchi Mwenyezi Mungu kabisa. Jambo lolote likija leo linapatiwa aya na hadithi, mnaitoa wapi? Alafu nani kakupa fursa wewe ya kujitahidi? Wewe hapa mujtahidi umetoa wapi? Vile vile katika jarhu wa ta'dil, katika jarhu wa ta'dil hairuhusiwi huu mlango. Wewe nyamaza, fanya da'wa. Jarhu wa ta'dil hujafika wewe. Maimamu wa jarhu wa ta'dil ni kana Imamu Ahmad ibn Hanbal, si umeelewa? Sasa usiingie kwenye vitu ambavyo si vyako. Umeelewa jamaa? Kwa hiyo tunaposema ufahamu wa wema waliotangulia ni katika vitu vyote. Hili jambo muhimu sana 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 sana. Na tunaposema ufahamu wa wema waliotangulia, kweli iwe ni ufahamu wa wema waliotangulia. Na ukienda kinyume ujihukumu mwenyewe kwamba we ni nani. Hiki ndio kinachotakiwa. Ujiingize mwenyewe kwenye manhaji, ujitoe mwenyewe kwenye manhaji.